Mwongozo, Spika.
Mwongozo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wako kwa jambo lililotokea mapema na hususani kanuni ya 53(1) juu ya maswali kujibiwa kikamilifu. Nimeuliza swali langu 105 kwa Wizara ya Fedha ambao Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa anajibu hapa, maswali ambayo serikali imeyapata zaidi ya miezi miwili mitatu. Sasa niliuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la msingi lilikuwa linahusu ni lini serikali italipa madai ya shilingi trilioni 7.9 yanayodaiwa na watoa huduma na wafanyakazi na wauzaji wa bidhaa. Likajibiwa kama alivyojibu swala la msingi. Nikaulizwa maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza nikasema kwa kuzingatia madai hayo ni ya muda mrefu sana, serikali haidhani kwamba inashiriki kufifisha shughuli za uchumi za wananchi, sikujibiwa. Nikauliza swali la pili kwa sababu naibu waziri alisema kwamba wamempa msajili wa hazina dhamana ya kufanya uchunguzi na kutoa maelekezo. Nikauliza, kwa kuwa Wizara ya Fedha ndio inamsimamia msajili wa hazina, ni lini hiyo kazi aliyopewa msajili wa hazina itakamilika ili kamati ya bunge inayosimamia mashirika haya iweze kuipitia kwa ukamilifu ili madeni haya yalipwe? Majibu niliyopewa na waziri ni wakati wowote baada ya kupita na kuhakiki wataalamu. Sasa kunakuwa hakuna seriousness ya kujibu maswali ya msingi. Sasa mawaziri hawa wamepewa dhamana ya kumsaidia rais. Sasa ifike kipindi watekeleze wajibu wao ipasavyo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako ili mawaziri hawa ama wayajibu sasa hivi ama kama hawajajiandaa wakajibu maswali haya mawili kiukamilifu. Ni hayo tu Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Halima kwa kuomba mwongozo. Majibu ya kiti, kanuni ya 53 kifungu kidogo cha 4 kinasema kwa uhakika kabisa, iwapo spika ataridhika kwa swali halikujibiwa kiufasihi, ataagiza swali hilo lirudiwe tena kwenye bunge lijalo. Kiti kitaomba Hansard kipatie majibu, na kiti kikiridhika kwa swali halikujibiwa sahihi, basi swali hili litarudiwa kwenye bunge lijalo. La, kama limejibiwa kwa usahihi, basi itakuwa ndio limekwisha.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.